Mwanzo na aweza kumwambia baba yetu Abu Muhammad, basi tafadhali rudi kupiga simu tena, simu imeweza kukatika kabla hatujaipokea. Inshallah rudi kupiga simu tena. Tumesema nambari 0727 444454, 0738. Hizi ni nambari ambazo kwamba unaweza tupata kwazo. Simu naona sijui kuna mwenye ambaye kwamba ameweza kuflash hapa 07. Tumesema ukitaka kutupata kwa uzuri zaidi, basi naona Abu Muhammad anaweza kupiga simu. Acha tumsikize baba yetu. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh ya Abu Muhammad.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah. Wassalatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Salamu kwenu umma kwa jumla wanaosikia idaa Iqra, idaa mubaraka. Mwenyezi Mungu abariki idaa, endelee kuunza umma.
Amin.
Shukrani sana kwa hilo. Na mimi kichangia lugha ya Kiarabu mara nyingi nachangia kwa sababu ndio lugha ya Qurani, ndio lugha al-Mustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam, ndio lugha ya peponi, ndio lugha ya binadamu wote, insi na jini. Hata majini anazungumza lugha ya Kiarabu, lugha ya wanyama, hata wanyama anazungumza lugha ya Kiarabu ikizungumza.
Naam.
Angalia katika miji ya Madina, Madinatul Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam, kuna wakati mmoja alitokea simba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Simba alitokea wakati ya mchana ndani ya miji ya Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam.
Naam, sasa.
Watu wameshinda kutembea, watu wanajificha ficha. Akatokea Abdullah ibn Umar ama Abdullah mmoja yao akatoka, akauliza kuna nini? Watu akasema kuna simba amesimama mahali fulani. Abdullah anaendea simba. Watu wanashangaa, huyu Abdullah agopi simba? Manake sahabatul Mustafa hawa ndio masimba radiyallahu ta'ala anhu wardahu.
Amin.
Akaenda kwa ile simba akamwambia simba, simba wewe, kama wewe ni Muislamu wacha kuudhi watu.
Tayyib.
Wewe kama umeamini Mwenyezi Mungu, ameamini siku ya mwisho, ameamini al-Mustafa, wacha kutusumbua bana. Subhanallah. Simba akaondoka Hussein, watu wakashangaa, watu wakauliza huyu Abdullah anajua lugha ya simba?
Subhanallah.
Hii dalili ya kwamba hata wanyama anazungumza lugha ya simba, lugha ya miti, hata miti aliyozungumza wanyama. Angalia, kuna mnyama atatokea katika akhir zamani.
Naam.
Mnyama huyu amebeba fimbo ya Suleiman, fimbo ya Suleiman, fimbo ya Musa, khatmu Musa, khatmu Ismail.
Tayyib. Naam.
Kisha anaguza nayo fimbo uso, anatokea kafiri na hatima ile naweka katika uso ya mwingine, anatoka kuwa muumini Muslim, Muislamu, na hata mnyama huyu anazungumza lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo kujua Kiarabu ndio utajua kusoma Qurani, kujua Kiarabu ndio utajua kuhadithi al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam,
Naam.
Sallallahu alaihi.
lugha ya Qurani. Ili ufahamu Qurani pia tunapata mkate, ili ufahamu hadithi al-Mustafa Muhammad someni lugha ya Kiarabu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bila kujua Kiarabu hawezi akafahamu Qurani,
Tayyib.
Naam.
bila kujua Kiarabu hawezi akafahamu hadithi al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo najihimiza, nahimiza umma, maana yake wasome lughatul Arab, lugha al-Islamiyya, lughatul Quran, lugha ahlul janna
Sallallahu alaihi. Shukran.
Naam.
biidhnihi ta'ala. Misho nauliza daktari kwa heshima na taadhimu, na wakati umesema taomba mimi zawadi, mimi ni rais wa mashabiki katika idaa Iqra, wote wananiuliza zawadi gani ulipewa Abu Muhammad?
Naam.
Hawa raia yangu wanataka kujua nilipewa zawadi gani. Sasa nitajibu nini ndugu yangu? Shukran sana, Mwenyezi Mungu atuongoze. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah, International Jamia of Languages and Professional Studies na Kenya Institute of Foreign Languages and Professional Studies zitashirikiana na pia Muslim Professionals League Africa, na insha Allah kuna award ambayo Abu Muhammad atapewa mwisho wa mwaka. Kuna awards ambazo huwa zinatolewa na zinakuwaga ni awards kubwa, zingine zipatiwa mawaziri, mabalozi na wengine, na insha Allah mwaka huu utakuwa katika orodha atakapewa hizo zawadi inshallah. Utaongojea mpaka Disemba inshallah, na itakapokuwa imepatikana ile award ukishapewa ndio itatangazwa hapa IQRAFM inshallah. Kwa hivyo ningeomba Ustadh Hussein, ukifika shule kesho ama hii wiki inshallah, wasilisha jina la huyu mzee na inshallah apate award kutoka kwa hizi taasisi kubwa inshallah.
Naam. Naam, shukran sana ndugu yetu mwingine hapa ameweza kupiga simu ikaweza kukatika, inshallah tutaweza kurudisha. Kwa hivyo ndugu yangu baba yetu Ustadh Muhammad, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yetu Mofat.
Ramadhani Mofat huwe Mbagathi.
Naam, ndugu yetu.
Kwanza mimi nafurahi sana kusikia mkiwa hapo.
Asante.
Naam, shukran sana.
Kila siku ya Jumapili huwa nachukuanga kitabu, huwa nakaa naye na kusikiza nikiandika, nikifuatilia mafundisho yako.
Naam.
Na leo daktari naona amefika hapo.
Naam.
Alhamdulillah.
Hassan Kinyua.
Naam.
Huyo ni ndugu na rafiki yangu mkubwa sana, sababu yeye ndiye alisilimisha mimi hapo Kaikira.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Nafurahi sana kumsikia kwa sababu mafundisho na Mwenyezi Mungu kwa hakika alimneemesha kuwa na shule ambayo inasaidia kufundisha na watu ni muhimu zaidi, kwa sababu lugha ya Kiarabu ndio ilikuwa tangu zamani.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo ukiangalia katika hata Biblia ikiwa kwa makanisa, Biblia inasema kwamba pale Babeli kulikuwa watu wote walikuwa wanaongea lugha ya Kiarabu.
Naam.
Lugha zikaja kubadilika baadaye, lakini lugha ya Kiarabu ndio ilikuwa original language ya zamani.
Naam.
Kwa hiyo ni kenye mimi napongeza, nikushukuru kwa sababu ya hiyo, na naombea Mwenyezi Mungu anazidi kuneemesha hiyo shule iendelee, na
Naam.
Amin inshallah.
hata wale ambao sisi hatujafikia kwenda kusoma hapo, wale ambao wanaosoma wakuwe nuru kwa wengine.
Naam. Amin inshallah.
Katika kuwa nuru kwa wengine, hiyo itakuwa muhimu zaidi.
Tayyib.
Lakini mimi pia natamani zaidi nipate elimu hiyo, nisife kabla sijapata elimu ya Kiarabu katika maisha yangu, kusoma bado kufahamu mambo na nisome Qur'an katika in Arabic language.
Naam. Naam.
Inshallah.
Kwa hivyo nashukuru sana, shukrani sana.
Hapo inshallah.
Naam, shukran sana. Huyo ni ndugu yetu Ramadhan Mofat. Tulisema kama msikilizaji, naona tuko na dakika 5 peke yake. Tulisema kwamba kama wewe unaweza simamia huyu ndugu yetu pengine kwa mmoja amsimamie katika kusoma kwake, mwingine pengine amsimamie venye anaweza simamia familia yake kidogo, ama biashara tu kidogo, tusaidiane inshallah. Hii ni faida ambayo kwamba tunaweza msaidia huyu inshallah. Na kwa hizi dakika 5 tutaweza kusema, mwanzo nitawakumbusha kwamba ya abdi anta turidu wa ana uridu wama yakunu ila ma illa ma urid.
Illa ma uridu.
Hii ni kauli katika hadith al-Qudsi.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ukisikia wakati wote pengine uko msikitini ukasikia hadith al-Qudsi, inamaanisha ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba si hayakuja katika Qur'an, lakini yalikuja through Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, si katika Qur'an, lakini anasema qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu alisema. Sasa hiyo ndio hadithul Qudsi. Naona ndugu yetu Abu Muhammad tena ameweza kutupigia. Asalamu alaykum ya Abu Muhammad.
Nusu dakika, nusu dakika. Shukran sana kwa hilo. Mwenyezi Mungu akufikishe siku hilo.
Naam.
Alafu nauliza daktari,
Naam.
Naam.
kuna jamaa alikuja hapo idhaa Iqra Hafidh Quran anaitwa Ramadhan Umar, na ulisema nafikiri msikiti ya Pangani, sehemu ya Pangani kuna misikiti ambapo utafanya naye interview, alafu kisha uangalie mambo yako wamefika wapi.
Naam. Naam. Naam.
Shukran, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Mpendwa msikilizaji, kwa hakika watu wajaribu namna tuwezayo kuwasaidia wale ambao kwamba labda hawana ajira kupata ajira. Tumejaribu sana, lakini inakuwa ngumu saa nyingine unakuta labda kwa wiki moja kwa email napata labda zaidi ya emails 1000 kwa wanaotaka kusoma. Nime upgrade email yangu kuchukua email, kuchukua GBs nyingi, nimeingia mpaka terabyte bado inajaa. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, ikiwa wewe labda una tajriba ya kuweza kuwa kwa mwalimu wa Kiarabu kwa sababu una degree ama masters ya Arabic language na ungependelea kupata ajira, labda huna ajira, we are not promising you, lakini ukiweza kutumia email katika uingie katika tovuti ya International Jamia of Languages and Studies ama Kenya Institute of Foreign Languages and Studies, pata email zao, pata contact zao, tuma hizo vitu na tutaweza kusaidia nawe pale tunaweza. Na vile vile kwa sasa ikiwa wewe ushaikuwa manager katika hoteli ama manager katika msikiti ama madrasa, yani unajua wewe uko na qualification ya kuwa manager, wewe ni hafidh al-Quran na ujue wewe una management skills, una labda diploma ama degree ama ushaikuwa manager, unaweza kuwasiliana nasi kwa sababu kuna kazi ambayo kwamba inakungojea mahali. Yule mwalimu nilipeana details zake na ngoja majibu inshallah, kwa hivyo anaweza kumpigia mwenyewe. Shukran jazila.
Naam, shukran sana. Kwa hivyo kwa hizi dakika 3 naweza mwanzo kukupatia tu summary ya kile kitu ambacho kwamba tumeweza kusoma inshallah, hata kama tutaweza kuendelea wiki ijayo. Tumeweza kusoma vitendo viwili, kitendo naweza na kitendo nataka. Tukasema kitendo naweza, unasema istatwaa, istatwaatu, istatwaa, istatwaatu. Yani aliweza, Na niliweza.
Naam, na Ustadh Hussein, wallahi shukran sana, lakini naona roho yangu yanisukuma nipate kuwashukuru baadhi ya walimu ambao walifurahisha sana kuhudhuria hii hafla ambao walikuwa hawakosi kila siku.
Naam. Naam. Tayib.
Niruhusu tu at least niwataje.
Tayib, shukran.
Wa Al-Habib Ali Zain Abidin, mwalimu wetu wa Al-Ghanna hapa Nairobi, Ustadh Hamza kutoka Makongeni kule Kibera, Omar the Calligrapher, Ustadh Ahmad Saad kutoka kule Mambrui, Ustadh Faisal wa Githurai, Ustadh Juma Ramisi kutoka Pangani, Ustadh Hamis ndugu yetu ambaye anakuwa hapa Al-Huda mara nyingi, na ustadh wetu Abdullah ambao kama ni imamu wa kule Karen, na vile vile Ustadh Hussein ambao kama ni mwalimu wetu kule, Ustadha Sofia Abdul Rashid ambaye huyu ni maalimat Kenya Prison, na vile vile Ustadha Rukia Mbata mwalimu wetu wa Gigiri branch, Ustadha Njeri kutoka pale branch yetu ya pale Riruta, na vile vile Ustadha Hamis Bikungu kutoka Mombasa, na wote waliohudhuria, sababu walikuwa ni walimu zaidi ya 100 waliohudhuria, lakini hawa nimewataja kwa niaba ya wale wengine. Mungu awabariki sana, na inshallah tushirikiane kuweza kuhakikisha angalau watu 5,000 Kenya wamepata shahada ya Kiarabu ya international. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba alisoma Kiarabu na hana international certificate, huu ndio wakati wako, tutembelee na tutakusaidia. Shukrani sana.
Naam, shukran sana. Na mpaka hapa basi sisi tunakuaga kwa kukuambia kwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.